We are almost exhausting the area of land because, as you know, Kenya asilimia 15 peke yake, 15% ya Kenya ndio iko na mvua. 85% is arid and semi-arid. Na tumekuwa tukilisha taifa letu kutumia ile 15% ya Kenya. Lakini vile population inavyoongezeka, ongezeko ya wananchi inazidi, itafika wakati, na hiyo wakati tayari imefika, hatutaweza kuzalisha chakula ya kutosha. Ndio unaona Kenya sasa tunaagiza chakula Kenya hii ya bilioni 500 kila mwaka. Tunaagiza mchele, tunaagiza ngano, tunaagiza mahindi, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, na haya yote tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Shida, hatuna ardhi ya kutosha yenye iko na mvua. Lakini unajua, ili kuzalisha chakula Kenya, hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. So sometimes we confuse rain and water. There is a difference between rain and water. We need water for irrigation. Lakini sisi tumekwama kwa rain. So what I am proposing now is we have enough water in Kenya, but we don't have enough rain. Right? It rains in a few places. But hiyo maji ikinyesha na tutege hiyo maji na tustore hiyo maji, hiyo maji inatosha kuzalisha chakula ya Kenya. Ndio dawa yake ni kuhakikisha kwamba we harvest the water. That is why we need between 50 and 70 mega dams in Kenya. And already imetangazwa miaka yote. Hii Uma imekuwa, Thwake imekuwa, High Grand Falls, sijui gani, kule Western, Nyanza, we have. Na tayari Wizara ya Maji nimewaambia wametengenezea orodha ya ile dam zote zinatakikana. So what am I saying? When the people of Ukambani, watu wa Ukambani wakisema wanahitaji maji, they are right. Yeah? Ile sasa lazima tufanye kama serikali ni tutoke kwa hii kufikiria kidogo kidogo, kwa sababu unajua sasa tunafikiria Thwake inatusumbua miaka 10, tunaenda tena tunafikiria ingine hapo inatusumbua miaka inasonga. So mimi nimesema ili tuweze kutatua tatizo hili kikamilifu, let us look for the resources to build all the 50 mega dams in Kenya. Hiyo itatusaidia namna gani? Itatusaidisha kufikisha maji kwa wananchi na pia itatusaidia kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula through irrigation. Tunaweza kuzalisha ekari ingine milioni 2.5. Na tukizalisha hiyo chakula kwa ekari milioni 2.5, hatutakuwa tunaagiza sukari, hatutakuwa tunaagiza mchele, hatutakuwa tunaagiza mahindi. We will be growing it in Kenya. Unanielewa? So that is my plan. Na tayari nimeongea na wabunge wote, nimeongea na viongozi wengi,